Huu ni mkutano mkubwa wa Injili uliofanyika Mapinga, Bagamoyo. Mkutano huu uliongozwa na askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Watu wakishuhudia matendo makuu ya Mungu, kufunguliwa,
Saa ya Mungu imefika kukagua maisha yako. Baada ya muda, kila ukipima uzito unapungua, unapungua, utarudi kama mwanachuo.
maombi, maombezi,
Sema fire, sema fire, sema fire.
ushuhuda
Sijawahi kutembea kama nilivyotembea jana, na hata hivi sasa hivi hali yangu ni njema sana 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 sana.
Niliondoka hapa nikiwa mzima, kitu ambacho sikutegemea.
na Injili iliyojaa ishara na uponyaji. Karibu tushiriki pamoja, uendelee kubarikiwa.
Yeremia 32 mstari wa 27. Maneno ya Mungu yanasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu ni wa wote wenye mwili. Alafu anauliza, kuna jambo lolote gumu nisiloliweza? Kwa hiyo anajua wanadamu wanapitiaga kwenye magumu. Na unapopita kwenye mambo magumu, watu wanaweza wakafika mahali wakaona kama hili Mungu haliwezi. Hili kama limeshindikana hospitali zetu na madaktari wetu wanaotusaidia waliosomea miili yetu, basi hili basi haliwezekani tena. Na wengine wanakukatia tamaa, wanafikiri wasema basi tungoje tu Mungu atakapoweza mwenyewe, kama atamchukua basi, maana madaktari wamehangaika kadri walivyoweza, lakini sasa limeshindikana. Wengi wetu wanafika mahali na namna hii wanapoona ndugu yao, mkubwa wao, jamii yao wanapopita mambo kama hayo. Si ni sawa? Wanafika mahali wanasema tunamwachia Mungu. Lakini nyakati za Biblia, wakati watumishi walioinuliwa kama akina Yeremia, wakati huo dunia ilikuwepo, watu walikuwa wanaishi, wanafanya shughuli zao, maisha yanaendelea, watu walimtumikia Mungu pia. Ikafika mahali hata Yeremia akaona mambo magumu katika wakati huo, lakini neno la Mungu likamjia. Pamoja na Yeremia yamkini aliomba kama watumishi wengine tunavyoomba, watakatifu wanavyoomba, lakini ikafika mahali neno likamjia. Likamjia Yeremia na kusema, Yeremia, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Nadhani mtumishi wa Mungu Yeremia nadhani alijibu hakuna usiloliweza. Sasa watu wengi wamepita kwenye mateso, na anayepitisha wanadamu kwenye mateso ni shetani. Huo ndio msingi wa mateso. Anayepitisha wanadamu magumu ni nani jamani? Ni shetani kwa asili yake. Maana yeye ana kisasi, ana uchungu na uumbaji wa Mungu. Yeye angetamani auharibu kabisa. Akiona familia inakaa vizuri, watoto wanasoma, wanaenda nyumbani na kurudi wakiwa salama, anasikia uchungu, kwa nini nisimwage hata hii damu? Akiona ndoa imekaa vizuri, anajisikia vibaya, kwa nini nisiharibu hii? Akiona kanisa wanamcha Mungu wametulia vizuri, kwa nini nisiharibu hii? Akiona watu wanakaa vizuri, watu wanafanikiwa, kwa nini nisiharibu hii? Kazi ya shetani, ana sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza ni muuaji, anachinja, anaharibu, hana sifa ya kujenga. Yesu anasema kwenye Yohana 10:10, anasema hivi, mwivi haji isipokuwa ana sifa kuu tatu: kuiba, kuchinja na kuharibu. Atachinja biashara yako, atachinja uhai wako, atachinja familia yako, atachinja mafanikio yako. Mauti inayotajagwa ya kwanza kibibilia sio mauti ya kufa ukazikwa kaburini. Mauti ya kwanza inayotajwa kwenye Biblia ni kutenganishwa na Mungu. Mungu anamwambia Adamu, matunda ya mti wote unaweza kula na mke wako, mti wa mema ujuzi na mabaya, siku mkila huu mti huu mtakufa hakika. Lakini angalia, walipokosea wakala yale matunda, hawakufa kimwili, walikufa kiroho. Walitenganishwa na Mungu aliye roho, walitenganishwa na yeye aliyewaumba kwa sura na kwa mfano wake. Na ukitenganishwa na Mungu, angalia Adamu alipotenganishwa na Mungu, angalia aliondolewa mpaka na sehemu ya uchumi wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimuumbia Adamu na Eva miti, matunda, alafu akaambiwa, akawekwa kwenye hiyo bustani, alafu akaambiwa itunze na kuilima na kula matunda yake, si ndio? Maanake Mungu alimuumbia mwanadamu uchumi wa kila kitu kwenye ulimwengu wa roho. Maisha yake hakumuumbia mwanadamu shida. Lakini ili shida ipatikane, shetani anakuja kumkosesha mwanadamu akosane na Mungu. Akishakosana na Mungu, roho yake mtu ule katika ulimwengu wa roho anaitwa amekufa. Maana uungu wa Mungu, uzima wa Mungu hauji tena kwa huyo roho ya mwanadamu. Sema amina kama unanielewa. Na ndio maana Waefeso 2 mstari wa kwanza anasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Anasema ninyi mlikuwa wafu, mbona sikufa? Maana yake kifo anachosema tulikuwa wafu, hatukuwa na ushirika na Mungu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu aliyemtuma mwanawe akaupenda ulimwengu, akaja akauvaa mwili wa damu na nyama. Alipouvaa ule mwili akatembea, wanadamu wakamuona, wakaona utukufu wa Mungu unatembea kama mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa na Mungu. Mungu huwa anataka akae na wanadamu, ndio tageti yake, amtawale mwanadamu katika roho yake, amwendeshe uchumi wake akiwa ndani, amshauri akiwa ndani yake, amuongoze akiwa ndani yake, ampashe habari akiwa ndani yake, amuonye akiwa ndani yake, amfanikishe akiwa ndani yake, ili yeye apate utukufu. Kwa sababu wanadamu hawajui, shetani anataka amkamate mwanadamu amkosanishe na Mungu katika roho. Akishamkosanisha mwanadamu huyo anatawaliwa na adui. Ndio maana Adamu alipokoseshwa tu, angalia, nyoka alibaki pale. Mungu anakuja saa ya kupunga jioni, shetani haogopi, anatikisa tikisa mkia wake. Na watu wengi hawajajua tumejengewa sangine misingi ya dini badala ya kujengewa misingi ya Mungu ndani. Na ndio maana ni jambo zuri sana kanisa, kama wewe umeokoka, na kama bado hujaokoka basi leo usiache kuokoka. Ukiokoka, cha kwanza msumbue mchungaji wako mpaka ujazwe Roho Mtakatifu. Maana ndio mwanzo wa kuanza ufalme wa Mungu baada ya kusamehewa dhambi zako. Unapotubishwa dhambi hapa tayari umeokoka. Ukishaokoka, kinachofuata ujazwe na Roho Mtakatifu. Ukishajazwa na Roho Mtakatifu na ubatizo wa kibiblia kama Yesu alivyofundisha, basi kutoka hapo unaanza kukulia wokovu. Lengo lake nini hayo yote? Ili Mungu akutawale, Mungu akuongoze, Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu alinde na nyumba yako, Mungu alinde na watoto wako. Lazima awepo ndani yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 8 inasemaje? Inasema hivi, Yesu Kristo ni yeye yule jana na hata leo na hata milele. Yesu Kristo hajabadilika. Kwa maneno mengine, kama alitembea katika mwili wa damu na nyama, akaponya watu, akafungua watu, akawapa hata mikate, akafanya kila kitu. Na kuambia hivi, sasa hivi ameenea kuliko alivyotembea na mwili wa damu na nyama, maana yu hai. Alafu anasema kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Maana unaweza kusema haliwezekani hili. Mimi niko hapa, hata kisomo chenyewe sijasoma vizuri, sina mtaji wa biashara. Jamani, maisha yangu ndio yamekuwa hivi. Hivi kweli Mungu atanifanyia njia gani? Hata kama atanibariki, atanibariki. Atanibarikije? Biblia inasema hivi, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Mungu akaniuliza swali kama alivyomuuliza Yeremia. Anamwambia neno likamjilia Yeremia, na mimi neno likanijilia Sumbe. Linaniuliza hivi, kwenye huo mkutano Kwa watu wenye shida na mateso walionayo, waulize swali, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Usimwekee Mungu ukuta. Mwambie jirani yako usimwekee Mungu kaukuta. Mwambie weka dini yako pembeni. Na mimi Sumbe naiweka ya kwangu pembeni kidogo. Yesu asimame hapa. Yesu akiinuliwa hapa, nikija kusimama kwenye dini yangu, dini yangu naye inapata heshima. Yesu akiinuliwa kwako, ukirudi kwenye dini yako, dini yako inapata heshima. Maana unaenda pamoja na Yesu. Sema amina kama unanielewa. Wangapi wanaamini kwamba hakuna jambo asiloliweza Mungu? Mungu huyu aliposema na iwe nuru, tunasomaga Biblia, na iwe nuru, ilikataa. Kwani leo tunapomuita ashuki, watu wanasema hashuki, tuamini tu, tuamini tu. Leo yuko hapa. Hapa. Leo yuko hapa. Kama uaminiki ufungue macho yako, utamwona yuko hapa. Walioteswa na magonjwa, waliokatishwa tamaa, walio na mateso sugu, kama wewe mtumishi aliyesema mtu ana kifafa, anafika kabla hajaombewa anatapika damu, zile roho zinaondoka. Sikiliza, Yesu akiwepo, hata saa ingine linashangaga, kabla mimi sijamkaribia mtu, mtu anafunguka. Alafu narudi ndani namuuliza Bwana, ilikuwaje? Ilikuwa kabla? Akaniambia hivi, sikiliza, mimi nikiwa upande wako, sikiliza, kabla hujamfikia mimi nimeshamfikia saa nyingi. Akaniambia, mwanangu, nakufundisha kiburi kisije kikainuka, ili ujue mimi ndio naponya, sio wewe, ila miko pamoja na wewe. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Na Mungu anapofanya ishara za namna hii, sikiliza, shetani alizoeaga, anawachukua watu watumishi wake feki na majini na mapepo, wanaenda kuangusha angusha watu. Lakini sawa, wewe anguka, baada ya kuanguka nini inatokea? Kama ukianguka unarudi nyumbani, ndoa inaharibika, hiyo ni mizimu. Huyo sio Mungu aliye hai. Nguvu yake haiwezi kugusa alafu kabaki jinsi ulivyo. Never. Haiwezekani. Haiwezekani. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anashuka na uweza wake, alafu anagusa mtu anaanguka, alafu akinuka hapo, kesho anaibiwa, kesho anaharibikiwa, kesho ndoa inakufa, kesho kanisa linagawanyika. Never. Sio Mungu aliye hai. Mungu alisema neno na watu wakafunguliwa. Mungu alisema na ikawa nuru mpaka leo na mpaka milele. Mungu aliwekea bahari mipaka, haikuasi mipaka. Mungu aliyekufa akafufuka siku ya tatu. Halafu mwanadamu anamjia. Mwanadamu anafanywa kama mchezo, kama mazingaombwe. Jambo hilo linamuumiza Mungu sana. Na wengi wamepata faida kupitia majini ya kuzimu. Nimeshasema ni mwisho Dar es Salaam. Na utaona matukio yatakayoendelea kutokea. Labda wajipange na Mungu sawa sawa. Na wale waliacha neema ya Mungu wakajikuta wameharibiwa, Bwana akaniambia waambie wachukue maombi ya kujitakasa siku 7 wakiomboleza, na baada ya hapo Mungu atawarudisha tena kama alivyowaita, kama alivyokusudia. Sema amina kama unanielewa Bwana. Mungu huwa hamsaliti mwanadamu. Mwanadamu ndio anashawishiwa kumsaliti Mungu. Hata siku moja Mungu hasaliti mwanadamu. Haiwezekani Mungu kuniambia moja mbili halafu mambo hayatokei. Unafanya maigizo. Nafanya maigizo na roho za watu. Roho ya mtu ni ya kuogopa sana. Kama Mungu hajakupa neema, hajakupa ujumbe, hajakupa ruhusa, nyamaza kimya. Atakuheshimu. Atakuona una hekima. Atakuona unafaa kufundishika. Sikiliza, hata mafundisho ya Mungu yanahitaji nidhamu. Mungu anaangalia mtu, anaweza akakupima kwa kitu hichi, anakuambia nimekuambia juu ya mtu fulani yuko hivi na hivi, lakini usiseme. Sasa wewe kwa kuwa unawashwa sijui na upele wa upupu, ili uonekane wa kiroho. Nilikuwa katika ndoto, nilikuwa katika maono.
Mungu anasema wewe ufundishi elimu ya kiroho huwezi kupata, kaa huko benchi. Mungu anaposema hili nyamaza kimya, nyamaza kimya. Hili anaposema sema kwa utukufu wangu, sema kwa nguvu yako yote, maana anataka aonekane, na akionekana wewe jifiche. Sema amina kama unanielewa. Akitokezea wewe jifiche, ili wamuone yeye aliyetokezea. Ndipo kutoka hapo watu watamheshimu Mungu. Hata ukiomba maneno mawili wanajua yanatoka rohoni. Leo wanadamu wanafanyiwa mchezo kama wapaka na panya. Wanafanyiwa mchezo kama wapatu. Mungu hasa huyu aliyeweka mauti ambaye mtu akilala dakika anasahaulika. Mungu kama walikuchezeaga leo mwisho. Kama mapepo, kama walivyoshuhudia hawa watumishi hapa, mapepo yalishindikanaga, yalishindikanaga huko kwa sababu yamkini saa nyingine viwango. Huwezi kulaumu watu wote. Kuna watumishi nilisema siku ya kwanza ambao Mungu amewahifadhi Dar es Salaam na wamelia muda mrefu na wanamngojea Mungu kwa uaminifu. Sikiliza, wataanza kuchomolewa moja baada ya mwingine, wanainuliwa moja baada ya mwingine, wanainuliwa moja kama mwingine. Hata kama wako vijijini, utashangaa Mungu akikuridhia utamuuliza Yohana Mbatizaji alikuwa anaishi wapi? Na wakati baba yake alikuwa ni kuhani anakula sadaka, yeye akapelekwa porini. Walimfuata au hawajamfuata? Sema amina Bwana. Kila mateso, nasema na roho ya mateso sugu yaliyojiapisha kwenye anga lako kwa nguvu za kiganga, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nasema na wale waliohuzunishwa, waliokatishwa tamaa, na haribu hizo nguvu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, wewe ulioharibiwa ufahamu wako, wewe ulioharibiwa ufahamu wako, kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu yoyote iliyopita kwenye ufahamu wako, iliyopita kwenye njia zako, katika jina la Yesu, mateso ya wenye pepo, roho ya mapepo, nguvu zozote zilizokaa kwenye anga lako. Naona watu waliokuja hapa kwenye maanga yao wameachiliwa roho, wameachiliwa roho inayekutesa kwenye anga, kwenye anga. Ukitoka unakuwa kama salama, ukirudi matatizo yanaanza. Kwa jina la Yesu Kristo, kila ufalme uvunjike kwa jina la Yesu. Wewe alikuwa hawezi kutembea, akiinuka hapo atembee. Jesus. Wewe unatembea na wheelchair, njoo, njoo huko. Mama, naamini Yesu Kristo anaponya na kufungua sana kabisa.
Sana tu.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno la Mungu asema sawa sawa na kuamini kwako pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Njoo.
Bwana.
Mama unaitwa nani? Bernadetta Hamisi, unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Huwezi kutembea?
Siwezi kabisa.
Kabisa. Na unataka utembee? Unamwamini Yesu?
Namuamini sana.
Kabisa.
Kabisa.
Kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu, naamuru uweza na uzima wako upite juu ya watu wako, kutoka kwenye utosi wake mpaka kwenye wayo wa mguu, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Na kutoka sasa, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kutenga na mateso, roho ya mateso, out, out, Jesus mighty name. Kwa hiyo natembea kwa kutumia hii. Shika ulivyokuwa unatembeaga. Twende na mimi huko. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shangilia Yesu.
Hallelujah.
Mama yetu hajatembea muda gani? Ana shida hii.
Yaani miaka mingi tunahangaika.
Miaka mingi unahangaika. Kuanzia leo ndio bye bye.
Amina.
Na kuna watu wameachiliwa mateso ya magonjwa. Una mateso ya magonjwa kwenye uti wa mgongo. Naona mateso ya magonjwa, umeachiliwa kwenye uti wa mgongo. Umekuwa msukule, umebeba vitu ambavyo vinaumiza mgongo wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na haribu hiyo nguvu, hayo majini, wewe jini, wewe jini, wewe jini, wewe jini uliokaa kwenye huo mgongo, out! Out! Wameharibu fahamu wako, wamecontrol fahamu wako, wamecontrol fahamu wako. Kwa jina la Yesu ninaamuru achilia fahamu wake, kila uteka, Jesus, kila mahali. Kuna mtu ambaye kila wakati anaona amebeba mtoto kwenye ndoto zake. Unaona amebeba mtoto kwenye ndoto. Umekabidhiwa roho ya kuteswa, roho ya kuteswa, roho ya kuteswa, roho ya kuteswa na nguvu za kiganga, na nguvu za kiganga, na nguvu za kiganga, na nguvu za kiganga, kwa jina la Yesu. Sema fire, sema fire, shika na huyo. Sema fire, shika na huyo. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire kwa nguvu. Fire, sema fire, sema fire. In the mighty name of Jesus. Get out. Kila utumwa waliokushikia nafsi yako, ukawa mtu wa kuzaa nyumbani, wa waliozaa nyumbani. Ninaona wakati ulikuwa unajuta, ukataka kujinyonga, Ukatafuta hata sumu kwa sababu ulikataliwa. Kataa hiyo roho ya kujinyonga iko ndani yako. Fire! Sema fire. Sema kwa sauti fire. Sema fire. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema moto. Kwa jina la Yesu. Wewe uliachiwa kichomi. Wewe uliachiwa kichomi. Wewe uliachiwa kichomi. Roho ya kichomi ambayo kila wakati inaharibu njia zako, inaharibu watoto wako, inaharibu uchumi wako. Roho ya kichomi kwa jina la Yesu iliachiliwa na shetani kwa jina la Yesu. Jesus. Kataa kila namna ya utumwa ndani yako. Nasikia Mungu ananiambia nimeshuka niwatetee ili wajue mimi ni Mungu niliyoko kwenye viwanja hivi. Nasikia Bwana ananiambia waambie wajitenga na hizo roho, mimi nimeshuka niwatetee, nimeshuka niwatetee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Jitenge na kila roho ya utumwa. Nafsi yako ilinenewa vibaya kwa waganga. Nafsi yako ilikamatwa vibaya kwa waganga. Jesus. Ndipo utaelewa Mungu anashuka kukutetea. Na anapokutetea wewe, anatetea na familia yako, anatetea na ndugu zako, anatetea na huduma yako. Jesus. Mtego wa mauti. Mtego wa mauti. Ninaona watu wametegewa roho ya mauti ili wafe kabla. Mtego wa mauti. Mtego wa mauti. Uliotegewa na majini ili uje upate ajali ufe kabla wakati wako. Mtego wa mauti we. Kuna watu wametegewa mauti. Huyo ni sasa hivi, lakini umetegewa mauti. Wengine waugue, wengine wapate ajali. Hiyo roho na iharibu. Haribu hiyo roho. Haribu hiyo roho ya ajali ilete mauti. Haribu hiyo roho ya usukule. Haribu hiyo roho. Jesus. Kuanzia leo uanze kuona wema wa Mungu. Kuanzia sasa uanze kuona kutoka. Kuanzia sasa uanze kuona njia zako zikifunguliwa. Na atakayeshindana na wewe atashindana na Mungu mwenye nguvu. Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Kila ufalme na uharibike kabisa. Ufalme usiotoka kwa Yesu Kristo, ufalme usiotoka kwa Mungu aliye hai, uharibike kwenye familia yako. Ufalme uliokukamata kisukule uharibike kwenye ndoa yako. Uliokamata uharibike kwenye ndoa yako. Nasema uharibike kwenye ndoa yako, uharibike kwenye ndoa yako. Waliokamata mume wako, waliokamata mume wako, waliokamata watoto wako, kwa jina la Yesu waharibike. Waliokamata mimba yako, waliokamata uzao wako waharibike. Waliokamata uzao wako waharibike kwa jina la Yesu Kristo, waharibike. Nasema waharibike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wanyang'anya baraka zako waliokuibia matapeli, waliokuibia kwenye ulimwengu wa roho, waliokuibia mali zako kwenye ulimwengu wa roho, na wanyang'anya kwa jina la Yesu. Malaika wakurejesha, wakurejeshe mali zako kwa jina la Yesu. Kama hujampa Yesu maisha yako, fuatilizie, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu na ulioshe jina langu na roho yangu na nafsi yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Naokoka sasa, namkataa shetani na kazi zake zote. Kutoka sasa mimi ni mali yako Bwana. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunisamehe dhambi zangu, katika jina la Yesu tuseme amina. Tayari umeokoka, na Mungu wa amani awabariki.